Ya kwamba ni Mungu alikuwa pia ananifunulia kuona ya kwamba ana kitu ambacho kinaweza kunifaa mimi, na hata ninapotumika pamoja na yeye niweze kujua ya kwamba Mungu amenipa nguvu zaidi ya kutumika kwa kupitia hawa watumishi ambao ananipa.
Watanzania wageni wapatao 300 na kuendelea, sasa watu 300 na wao hawana wiki mzima, tuliona mshikamano tukiona kupata waimbaji, tuendelee na ibada hiyo wazee, tunaimbaji kwa ajili ya
Asante. Nafikiri ndugu mtazamaji wa Kasongo TV unaweza ukaona namna ambavyo askofu wa jimbo hili la Kibaha anavyoshirikiana na vijana wadogo ambao wanawatengeneza mwenyewe na kuhakikisha wanamtumikia Mungu wa kweli.
ndio ambao wanaendelea nao kujiandaa kuweza Naomba sasa kwa naomba tusikie
Labda tuende nikuulize tena baba askofu, ni kwa namna gani sasa unaweza ukaendelea kuwakaribisha na kuwasogeza vijana wengi wamtumikie Mungu? Ni mbinu gani ambazo umeziandaa na utakazozitumia kuhakikisha vijana wengi wanamtumikia Mungu kupitia kwako na nguvu ambayo uko nayo chini ya uongozi wako?
Kwa hiyo zawadi tunaandaa mikoa, tunaandaa eneo mbili, juu.
Ni namna gani ambavyo mtumishi wa Mungu umejiandaa na umetengeneza mikakati ya kuhakikisha vijana wanamtumikia Mungu?
Kwa hiyo yote kuanzia Jumaa,
Karibu baba.
kuanzia Jumapili ijayo na ile nyingine, baada ya ibada, kama ungeweza kusogea hata kanisani, baadaye baada ya ibada tutakuwa tunaendelea na maombi rasmi kwa ajili ya waimbaji na kwa ajili ya mikutano, hasa zaidi mikutano, sababu sisi tutakuwa na vituo vijana wote
Jambo la kwanza ni kwa sababu ninawapenda vijana, na katika historia ya maisha yangu baada ya wokovu wangu, Mungu alinipa roho ya kuwapenda vijana na kuwaandaa vijana kwa ajili ya kazi yake. Na hili lilitokana na jinsi au urithi, lilitokana na urithi ambao pia na mimi nilipata kutoka kwa huyo muasisi wetu wa imani hii.
Watu waje, tukumbuke safari ya mtumishi wa Mungu
Nilipokuwa kijana, siku moja muasisi wetu ambaye alikuwa anaitwa Askofu Kulola, ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hili la EAGT, aliwahi kushuhudia mbele yangu na vijana kwamba amemuomba Mungu aokoe vijana 1000 katika taifa hili la Tanzania watakaoweza kuifanya kazi yake.
kama tulivyokusudia, basi jirani kwa ajili ya Mungu siku ya mwisho kwenye ibada Tunaomba moja Jumapili tunapata kidogo
Na katika maombi yale mimi nilikuwa ni mmoja wao wa hao ambao waliombewa na kuwekwa mikono na huyu baba yetu wa kiroho.
Fika leo yuko kanisani leo, wako kanisani, yuko
Na kuanzia pale roho yangu na mimi ikawa na shauku ya kuendelea kuandaa vijana.
Sasa sawa,
Yawezekana ya kwamba yeye alipoombea vijana 1000, huenda hata hao 1000 hakuwagusa au hakuweza kuwapokea, lakini kwa kupitia wale ambao alituwekea mikono, basi ndivyo hivyo ambavyo Roho Mungu aliendelea kututumia kuendelea kuzalisha vijana waweze kufanya kazi.
tuko pamoja naye. Baadaye vijana kuanzia Cha kujifungua.
Katika maisha yangu ya wokovu na katika utumishi wangu, nimefanya kazi na vijana wengi ambao karibu
Nimewaombea mtoto wangapi? Sasa wale wengine kwa sababu
wako maeneo mengi katika taifa hili.
kipaji cha kuona
Na hata sasa ninamshukuru Mungu kwamba kitendo cha kuniweka hai hata kufikia wakati
hiyo